Matatizo ya figo sehemu ya 27. Leo tutajifunza ATN. ATN kirefu chake ni acute tubular necrosis. Acute tubular necrosis ni nini? Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba figo zinaweza kuharibika si kwa ugonjwa muda mrefu tu. Kuharibika kwa figo hakutokani na ugonjwa wa muda mrefu tu, bali pia baada ya kushuka sana kwa damu. Damu pia ikishuka sana kuna athiri, au pia sumu za baadhi ya madawa pia inaathiri figo kushuka sana utendaji wake. Kwa hiyo acute tubular necrosis ni nini? Hii ni hali ambapo cells za mirija ya figo, yani renal tubules au renal tubules, zinaharibika na hivyo figo hushindwa kufanya kazi yake vizuri. Sababu zinazoweza kusababisha acute tubular necrosis. Sababu ya kwanza ni kushuka sana kwa shinikizo la damu, shock. Na sababu ya pili ni kupoteza damu nyingi. Sababu ya tatu, baadhi ya madawa, baadhi ya dawa tunazokunywa au tunazotumia zinaathiri figo zetu. Na nne, unaweza kawa na maambukizi makubwa ya magonjwa, sepsis. Hizi nazo zinaweza zikasababisha acute tubular necrosis. Unaweza kuona dalili gani kwa tatizo hili? Kwanza, kupungua kwa mkojo. Wakati wa kukojoa unajikuta unakojoa vimkojo vidogo sana. Lakini dalili nyingine ni creatinine inaongezeka, creatinine inapanda, inakuwa juu. Lakini dalili nyingine ni urea nayo inaongezeka. Tunapima urea kwenye kipimo hiki, tunaangalia urea hapa, alafu ikiwa juu tunasema imeongezeka. Lakini mwili anaweza akajisikia, mgonjwa anaweza akajisikia uchovu wa mwili. Hizi ndio dalili kubwa za acute tubular necrosis. Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo za acute kidney injury, na utambuzi wake wa mapema ndio utaboresha afya ya mgonjwa zaidi. Kadiri mgonjwa anavyokuja kwa daktari, kwa mtaalamu kujieleza mapema, na ndivyo daktari ataweza kumsaidia kwa uzuri zaidi kabla figo zake hazijaharibika au kabla tatizo halijawa kubwa zaidi. Mungu awabariki.